Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ndiyo ile kauli ya wahenga ambayo leo imepata maana halisi ndani ya mioyo ya mashabiki wa soka Tanzania. Si pwani wala bara. Muungano haujaishia kwenye ramani, umehamia uwanjani. Na safari hii haikuwa tu kuhusu kombe, ilikuwa ni vita ya heshima. Ndani ya ardhi ya Sheikh Amani Abeid Karume, historia imeandikwa upya na sauti kubwa imekuwa moja. Simba ni mabingwa wa kombe la Muungano 2026. Lakini tusidanganyane, hii haikuwa habari ya kawaida ya ubingwa. Hapana, kilichotikisa vichwa vya watu ni Simba kuivunja ile minyororo ya uteja dhidi ya Yanga. Mara sita mfululizo kupoteza. Kila kocha aliyekanyaga Msimbazi aliondoka na jeraha la dabi, ilikuwa kama laana fulani hivi. Wapo waliokuja na mbwembwe wakaondoka kimya kimya. Robertinho akaja akapigwa, wengine wakafuata mkondo huo huo. Hata kocha aliyeaminika sana na mashabiki wa Simba, Fadlu, hakufua dafu mbele ya vijana wa Jangwani. Lakini safari hii upepo umebadilika. Kocha Steve Barker kutoka bondeni kwa Madiba, akiwa na utulivu lakini akibeba mzigo mzito wa historia. Hakuja na kelele nyingi, lakini alikuja na majibu. Fainali hii haikuwa mechi ya kawaida, ilikuwa kama El Clasico ya Tanzania. Simba walikuwa wanatafuta kujinasua, Yanga wakilinda ufalme wao. Walipambana kweli kweli, yaani kila mmoja hakutaka kusikia neno kushindwa. Dakika ziliyoyoma, uwanja ukageuka uwanja wa vita. Pacome alikuwa kama upepo akikimbia kila kona. Damaro Kamara akachafua katikati kama fundi mwenye hasira. Diarra langoni akawa ukuta usiovunjika. Lakini upande wa pili Jibrila Kasali naye akasema leo hapiti mtu. Rushine De Reuck akawa kama askari wa mwisho akifyeka kila hatari iliyokaribia. Na pale katikati Yusufu Kagoma aligoma kweli kweli, akisimama imara kama nguzo. Dakika 90 zikapita, hakuna mbabe, hakuna aliyekubali kuinama. Mashabiki wakaanza kuingiwa na presha, mapigo ya moyo juu, kila mpira ukionekana kama mwisho wa dunia. Dakika 30 za nyongeza zikaja kama hukumu ya mwisho. Hapa ndipo wanaume walitenganishwa na wavulana. Dakika za lala salama, ghafla mwamba wa Lusaka akaingia kazini na kufanyiwa faulo ndani ya boksi iliyozaa penati kwa dakika kadhaa. Uwanja ulinyamaza. Hapo ndipo Suleimani Mwalimu akainuka kama kiongozi wa jeshi, akiwaamsha mashabiki. This is Simba. Filimbi ya mwisho ilipopulizwa haikuwa tu ishara ya mwisho wa mchezo, ilikuwa ni mwisho wa mateso ya muda mrefu. Simba sasa ni mabingwa, wakifikisha makombe 7 ya Muungano. Wengine hawaamini kabisa kilichotokea. Ilikuwa ni mbungi ya kukata na shoka, wanaume 22 wakionyesha kuwa wamevuka maji si kwa matembezi bali kwa vita ya kweli. Na sasa macho yote yanaelekezwa Mei 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo. Hakutakuwa na nafasi ya kukimbiana tena. Hii ni kambi ya jeshi. Je, Yanga watarudi kulipa kisasi na kurejesha heshima yao, au Simba wataendeleza moto huu na kugeuza watani wao kuwa wateja wapya?